Kuna tofauti ya upako na nguvu ya Mungu. Hivi unanisikiliza vizuri? Kuna tofauti ya upako na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu huwa inakaa ndani, lakini upako ukiwa ndani ya mtu ni baada ya kusema jambo ikatokea. Mfano, mnaweza mkakaa mahali mlikuwa mnaomba maombi ya kwenda kulala, ghafla mnaomba tu, mlikuwa sina mtu ana pepo akaanza kulia tu, hai, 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 lakini mtashangaa, mtakemea we hatoki, lakini utajiuliza mbona hatujamwekea mkono na amedondoka mwenyewe, lakini mbona anatusumbua? Unaanza kuchukua kwa hiyo peleka kwa mchungaji fulani ama kwa mtu fulani, lakini mbona wakati mnaomba tu pepo likaanguka? Unajua shida kumtibua pepo sio kazi, kazi kumtoa. Kumtibua sio kazi, kumtoa nayo ni kazi nyingine. Kwa unashangaa mtu ameshatibuka tu mapepo analia, alafu naweka mkono, toka atoke, toka atoke, mpaka baadaye mnaamua sasa kumchukua kumpeleka sasa kwa mchungaji. Lakini unasema mbona tulikuwa tunasali tu akatibuka akaanza kulia tu, imekuwaje? Nini maana yake? Wakati mnaomba nguvu za Mungu zilishuka, sasa zilikuwa zinatafuta mahali pa kukaa. Unanielewa? Zilikuwa zinatafuta mahali pa kukaa, au zikikaa kwa huyu mtu zigeuze kuwa upako. Akiweka mkono pepo asisalie sekunde, pa awe majivu aondoke. Sasa ziliposhuka zikakuta hakuna mtu mwenye upako pale, yaani aliyeko serious wa kupokea upako, isipokuwa ulishuka tukatibua pepo, ukatazama wapi nikae, unakuta hamna. Maana ya upako ni hivi, ni kutamka neno mara moja pa na inatokea. Nini maana hii? Ni upako, ni kutamka mara moja tu, nje funguka, inafunguka pa. Nini tafsiri yake? Ndio inaitwa upako. Haleluya. Hivi kuna watu nazungumza nao, na saa nyingine unaweza usitamke, unaweza ukapita tu mahali watu wanaguswa, mapepo yanaanza kulia, napiga piga miguu yanaondoka, tusiposema toka kwa jina la Yesu. Kwani upako umejaa mpaka unamwagika, unagusa hata vile ambavyo hujasema toka, inagusa na vinatoka. Sasa hata jioni ya leo nataka kuna watu ambao wakijua namna ya upako, tutafanya zoezi moja, tutaweka upako kwenye mikono, hata ukienda kazini kwako ama chochote utakachogusa ubadilishe, pokea upako hao. Kama mwinjilisti, mwalimu, muombaji, ukisimama kwenye familia yetu, tulikuwa tunalima mashamba hayakubali. Wewe ukienda pale unashika ardhi unasema natamka, we ardhi hutazama poza poza. Sasa nataka ukazae ukastawishe mazao sawa sawa ulichotamka, upako utatenda, utafanyika. Unashangaa mazao yanabeba, unasema hey, mbona ardhi yetu sisi ilishalaaniwa kwa mikono yetu, sasa inakuwaje mazao sasa yamestawi? Ameingia mtu mwenye upako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanaelewa? Ameingia mtu mwenye nani? Mwenye upako. Mbona kwenye familia hii kulikuwa na kitu kutofahamu, inakuwaje? Vitu vya ajabu ajabu hatuelewelewi. Akiingia mwenye upako hata atajitesa sana, atatamka.
Kuanzia leo nasema kama mtumishi wa Bwana, nageuza kwenye familia yetu hakutakuwepo sitofahamu. Nageuza iwepo hali nzuri, iwepo kitu kinachofahamika kwenye familia yetu, iwepo heshima, iwepo kibali, iwepo neema. Wakati natamka hivyo, ulimwengu wa roho upako unaenda kusawazisha, na itakuwa vile ulivyotamka.